Between the two countries. The meeting between the two countries is in line with the harnessing of the Joint Commission for Cooperation, that is JCC, and put in place since September 6, 2009 as the main framework of bilateral cooperation. So let me bring in my colleague Emmanuel To, who has been following up on this meeting since it's been happening in the morning. Emmanuel To, you witnessed what has been happening there since morning, the meeting between the two foreign affairs of the two East African countries. What is your take on what transpired today?
Well, a very good afternoon to you, Brenda. We are in a hotel here in Nairobi, where the two countries, of course, are represented by several leaders, several members of the cabinet, are, of course, just coming in and cementing some of the deals and the agreements that were made when Samia Suluhu, the president for Tanzania, came here a few months ago and joined the president of Kenya, that is Uhuru Kenyatta, and just some of the bilateral talks. And I'm privileged to have the two CSs here, that is Raychelle Omamo, the CS for Foreign Affairs. Maybe Waziri, thank you very much for your patience. Maybe if you could just tell us in a minute or so, what did you agree to do going forward?
Well, this was an excellent fourth session of the Joint Commission of Cooperation between Kenya and Tanzania. It was an extremely successful meeting, and we were able to sign three major MOUs, one on education, another one on political consultation, and another one on the reformation and delimitation of our borders. We also looked at issues pertaining to trade and tried to unlock some of the non-tariff barriers that are preventing trade between our two countries. So far, we have dealt with over 30 of the 64 barriers, and we will continue to discuss that. We have made progress on the issues pertaining to health, to immigration, and basically reinforced this really strong relationship that we have with Tanzania. Tanzania is more than a friend. Tanzania is our neighbor, and we're so excited that we are rejuvenating many of the agreements that we have signed, and we agreed to meet again in a year's time in Tanzania to continue these conversations and consultations. So it was a first-class meeting. I was joined by my sister, who we co-chaired the meeting with, Her Excellency Ambassador Liberata Mulamula, the Minister of Foreign Affairs of Tanzania, who has worked with her team and with my team to get to the really good conclusion that we had. I'm delighted that she came with over 7 ministers. I mean, that shows you the commitment of Tanzania to this relationship, and we were delighted to host them. Thank you.
All right, thank you so much, Waziri. And maybe let me engage the cabinet minister in charge of foreign affairs, of course, in Tanzania, and Liberata Mulamula. Thank you very much. Asante sana, karibu Kenya. Labda tu tueleze hadi sasa umezungumzia yapi katika mkutano wa siku ya leo na mmekubaliana vipi kama Tanzania kuhusiana na uhusiano wa Kenya na Tanzania?
Asante sana. Leo tumekuwa na kikao cha mawaziri katika ngazi ya mawaziri. Unajua kikao hiki kimeanzia kuanzia kwa maafisa waandamizi, makatibu wakuu. Leo mawaziri wamekutana kupokea taarifa ya maandalizi. Hii ni tume ya pamoja ya ushirikiano ambayo ni mara ya 4 tunakutana. Mara ya mwisho tulikutana mwaka 2016 Tanzania, na utaratibu ni kwamba huwa tuna rotate. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba mkutano huu umefanyika na umekuwa kwenye mazingira rafiki mazuri sana. Unajua uhusiano wetu hasa umekuwa na kuimarika zaidi baada ya, unakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuja kwa ziara na ilikuwa ziara nzuri sana. Walitupa maagizo wakuu wetu kwamba mawaziri tuendelee kukutana, lakini hiki kikao kwa kimechukua muda karibu miaka 5 hatujakutana, lakini umeona katika muda mfupi tumeweza, baada ya hiyo ziara tumeweza kukutana Tanzania. Tumekuja karibu wa mawaziri 7 kutoka sekta mbalimbali. Unajua ni masuala mtambuka ya ushirikiano. Kwa hiyo nimekuwa na mawaziri kutoka elimu, kutoka mambo ya ndani, mawaziri kutoka mambo ya ardhi, mifugo. Kwa hiyo naona ilikuwa ni wengi na waziri kutoka Zanzibar. Kwa hiyo sasa kikao kimekuwa kizuri sana kwa maana ya kwamba kama alivyoeleza mwenzangu, tumekuwa na tumetiana saini hati za makubaliano katika maeneo muhimu, maeneo ya mpaka, maeneo ya elimu, lakini ushirikiano wa karibu sana katika masuala ya kidiplomasia. Kwa hiyo nasema pia mkutano unaofuata utakuwa Tanzania.
Mwaka ujao 2022. Kwa hivyo mimi nawakaribisha wote kwamba tuwe tukutane na tuweze kuendeleza huu ushirikiano ambao kwa kweli umekuwa na umekuwa mzuri sana. Asante sana.
Well, thank you very much, Brenda. That has been the ambassador and, of course, the CS in charge of foreign affairs in Tanzania, Liberata Mulamula, just giving some of the details of what transpired here today, where the teams from Kenya and Tanzania met here on a mission to, of course, cement the relationship between Kenya and Tanzania going forward after Samia Suluhu, the president of Tanzania, visited Kenya. That is the much you can report from here. Over to you in studio.
Manuel Too, thank you so much for getting also the sentiments of the two foreign affairs.